Wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka waliona lililotokea, wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa lile jeshi. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mpakani mwao. Hii nyingine utasikiliza wakati naendelea kuhubiri. Amen. Tukae chini. Mtu mmoja aliyeitwa Chris Gardner, sema Chris, alikuwa anaishi maisha ya tabu sana. Mke wake alikuwa amemwachia mtoto mdogo, amemtoroka, sio divorce kama Goodluck Idara kuachia huyu mtoto. Huyu mtu alikuwa maskini analala stendi. Sasa stendi za wenzetu sio kama huku Mwaningo, kuna choo huko. Kwa akawa analala chooni, anamkumbatia mtoto asipigwe na baridi, anamfunika na koti lake kwa miaka. Hii ni hadithi ya kweli. Wewe unasema umeachwa, mna shida kuomba talaka mahakamani, huko ndio kuachwa. Mtu ameachwa na katoto, hana maziwa, hana chakula. Lakini huyu mtu inasemekana alikuwa kila wakati ndoto zake anatamani sana awe mwekezaji mkubwa huko Marekani. Aliamua kuanza kutafuta maeneo wanakofundisha jinsi ya kuwa mwekezaji. Hana mtaji, hana nyumba, ila gari analo. Kule Marekani gari sio utajiri. Huku ndio watu wanaroga ukiwa na gari. Ushamba tu. Kule gari sio issue. Watu wanatupa gari ikishapita miaka mitatu wanaweka tu kwenye dustbin hapo, mtu anakuja na okota. Paka gari lake analo, lakini hana fedha, hana nyumba, hana makao. Analala kwenye sehemu ya choo stendi. Kwa anamwacha mtoto humo sehemu ya stendi, anaenda kutafuta sehemu ya kujifunza anaanzaje kuwa mwekezaji. Kwenye hali ya tabu, siku nyingine akaondoka na gari aende sehemu ya interview ambako kuna nafasi za kujitolea 10, apate nafasi ya kujifunza. Akakamatwa na traffic, akajieleza, wakamuelewa, akaondoka, akaenda kule kwenye interview, akasajiliwa kuwa mwanafunzi wa kujifunza jinsi, sio kulipwa, ya kuwa mwekezaji. Inasemekana baada ya mwaka mmoja akawa the best mfanyakazi ambaye anapendwa na kila mtu, akawa na kipaji, ameshika, amejifunza, akaajiriwa, akapata nyumba ya kuishi, akawa na maisha mazuri, akahama na mtoto wake. Hadithi yaishia hapo. Chris baada ya miaka 10 inayofuata akaja kuwa tajiri mno. Ukigugu hapo utamuona Chris Gardner akawa bilionea, na leo ni bilionea, mwekezaji mkubwa. Mpigie Yesu makofi. Akaanzisha kampuni yake iliyoitwa Gardner Rich and Company Suit. Lakini mwigizaji mmoja anaitwa Will Smith akaigiza sinema ya hadithi ya kweli ya mtu huyu iliyoitwa Pursuit of Happiness. Pigie Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Maisha yako yatabadilika. Yesu atabadilisha maisha yako. Yesu atabadilisha maisha yako. Bwana Yesu, Biblia inasema akiwa anataka kuvuka ng'ambo kwenda Kaisaria Filipi, alitakiwa kupanda boti ili avuke bahari aende nchi ya Wagerasi. Pale juu kwenye sura ya 4 mstari wa 35 tunaambiwa akapanda kwenye chombo na wanafunzi wake. Na wanafunzi wakiwa mle ndani wakawa pamoja na Bwana Yesu, nao walikuwa wanaelekea ng'ambo. Lakini ngoja nikukumbushe, hao wanafunzi hawakuwa wanaamini nguvu za Yesu. Walikuwa hawana imani kubwa kuhusu Yesu na kuvuka bahari. Wao walikuwa wanategemea akili zao na uzoefu. Na ukumbuke Petro alikuwa miongoni mwa wavuvi na wanafunzi wake wengi walikuwa wavuvi. Ni watu wanaoijua bahari, wanaojua dhoruba, wanaojua upepo. So walikaa mle ndani wakiwa wanajiamini. Na akakwambia leo, ukiacha kiburi maisha yako yatabadilika. Ukiwa mtii maisha yako yatabadilika. Ukiwa na imani maisha yako yatabadilika. Ukiondoa kujua kwingi maisha yako yatabadilika.
Walikaa mle kwenye chombo wakiwa na confidence ya kwamba wao huwa wanaenda kuvua wanarudi. Upepo ukaja. Humu kuna watu waoga kama mimi, wangapi wanapenda kupanda boti? Sikia tu kwenye redio mama. Sikia tu kwenye redio. Kifo cha ndege na kwenye maji sadiki ni afadhali kwenye gari ni kolelenge, lakini kile kifo haueleweki utakishikilia wapi. Ukaja upepo, wazoefu wakapoteza network. Hakuna aliyekumbuka tena habari za kwamba mle ndani kuna mtu anaitwa Yesu, hayupo. Kila mtu akawa anatafuta njia ya kujiokoa. Biblia inasema Yesu alikuwa anajua, akawa anawatazama tu. Ulipofika wakati wake akaamka, na Biblia inasema akaukemea upepo. Uzoefu wao ilikuwa sio kitu cha maana, ujuaji wao ilikuwa sio kitu cha maana, kufahamu bahari hakukuwasaidia. Nasema leo elimu yako haiwezi kukuokoa, nasema pesa zako haziwezi kukuokoa, nasema kuwa na kampuni hakuwezi kuokoa, kuwa na mashamba hakuwezi kuokoa, kwa sababu Master Yesu ndio kila kitu kwenye maisha yako. Akaukemea upepo. Biblia inasema upepo ukatulia. Mwambie jirani yako kwenda ng'ambo sio kazi rahisi. Unapotaka kupanda cheo kazini ndio dhoruba zinaanza. Unapotaka kuwa na fedha nyingi, mikopo benki inataka kutoka, mtu anataka kukupa kitu kizuri, unataka kupata usajili wa ofisi yako, ndio vita inainuka. Kwenda ng'ambo sio kitu rahisi. Unapotaka kufungua duka la pili, unapotaka kuwa na famasi kubwa, hayo mambo sio rahisi. Unapotaka kwenda ng'ambo, vita vinainuka, kwa sababu kwenda ng'ambo sio kazi rahisi. The point is, Yesu alikuwa anamfuata Mgerasi, na shetani alijua ya kwamba huyu akivuka Mgerasi atapona. Akaleta mawimbi, akaleta dhoruba, akataka kuwaua ili yule Mgerasi asiweze kupona. Na watu wanajua kwamba ukifungua duka, ukiwa na shamba kubwa, maendeleo yatakuwepo. Wanaanza vita na ndoa yako, wanaanza vita na watoto wako, wanaanza vita na imani yako, kwa sababu wanajua ng'ambo, wanajua ng'ambo, wanajua ng'ambo unakokwenda kuna mafanikio. Usihesabu miezi, usihesabu miaka, usihesabu ya kwamba mimi nimechoka kusali, mbona kila siku nimeambiwa. Na kuambia kwenda ng'ambo sio jambo rahisi, na kwa sababu shetani anajua kule ng'ambo yako mafanikio, anakuzuia usiweze kufika. Baada ya Yesu kutuliza dhoruba, Biblia inaniambia ya kwamba alipovuka tu kulikuwa na mtu anayeitwa Mgerasi. Mgerasi lilikuwa pepo la mji ule, la nchi ile. Mgerasi alikuwa ndio mmiliki wa majini kwenye mji wa Wagerasi. Biblia inasema ya kwamba yule Mgerasi alitambua kwamba ameshuka Masihi, ameshuka Yesu, ameshuka Mwokozi. Biblia inasema kwa mbali tu akasema, una nini nami ewe mwana wa Mungu? Ngoja nikueleze kidogo. Huyu Mgerasi alikuwa na mapepo mengi yenye uzito mkubwa. Ndugu zake walijaribu kumfunga na kamba, walishindwa. Waliweka minyororo, alikata. Waliweka walinzi, aliwakimbia. Mgerasi nguvu zake zikawa nyingi mno. Mahali pekee alipoishi ni makaburini. Kumbuka nimekueleza habari za Will Smith ambaye alikuwa anaishi kwenye choo, na huyu bwana naye sio kwa kupenda, mapepo na majini yakampeleka kuishi makaburini. Huwa watu tukizika sisi wachungaji wanalia, wanazimia, tunawaambia tunaomba tumalize ibada. Makaburi. Sasa mwambie ingia mle. Wewe unampenda huyu aliyekufa. Huyu mtu yeye akakaa makaburini, ikawa ndio sehemu yake ya maisha. Akaamua kukaa kule porini, mahali kunakotisha, uchi bila nguo. Nikiwa kijana, nikiwa form 4, nilikuwa naenda kucheza disco Mount Livingstone Mbeya.
Na mara nyingi njia yangu ya kurudi Simike Mbeya ilikuwa unapita Sabasaba kwenye makaburi pale kuta. Kule uliko nilikuwa nafanya mazoezi. Ndio mpaka leo ndio njia yangu. Kwa hiyo napita na kuhakikishia uwe mweupe, uwe na Yesu, uwe peke yako, lazima nywele zisimame. Hajaribisha hata leo mchana nenda makaburini. Yesu mnaliaga kina mama, mnasema hapo pana umu pamekatika kakae kule. Yeye akawa anaishi kule tena bila nguo. Huyu mtu akiwa anatisha, hajawahi kuoga, hana chakula, mapepo yanamlisha. Anakaa kwenye makaburi. Sasa ole wako, kwa desturi ya Waafrika na Wagerasi walikuwa wanaenda kutembelea makaburi, wakimuona yule mtu anawafukuza kwa mawe, wanakimbia. Ukutana na kichaa. Ukikutana na kichaa ni lazima ukimbie, kwa sababu uelewi kinachofuata. Ni mapepo. Sema mapepo. Mtu huyu ndiye ambaye Yesu alikuwa amefunga safari, awaambia wanafunzi twende ng'ambo, twende ng'ambo kwenye ile nchi. Anamfuata akamkomboe, anamfuata akamuokoe. Na shetani kwa kujua habari zake akaweka uzuio kwa kupitia dhoruba, na Yesu akakemea dhoruba, akamfikia yule mtu. Yule mtu alipomuona tu Yesu akasema, ee mwana wa Mungu uliye hai, una nini nami?
Amen.
Alikuwa anasema sisi Wagerasi ndio owner wa majini na mapepo kwenye nchi hii. Wewe kwa nini unaniingilia kazini kwangu? Usiwaone waliopagawa na mapepo ukawa unafikiri wako peke yao. Wamo Waarabu ndani yao, wamo Wahindi ndani yao, wamo Waislamu ndani yao, yamo majini ndani yao, wamo ndugu zako ndani ya huyo mtu ambao kazi yao ni kumsumbua huyo mtu.
Amen.
Unaona, Yesu akamwangalia yule mtu, lakini yule mtu aliposema una nini nawe, una nini na mimi, alitambua nguvu za Mungu na ukubwa ulio ndani yake. Yesu kwa sababu alimfuata huyu mtu, cha kwanza alimuonea huruma. Haleluya, haleluya. Alimuonea huruma. Nguvu za Yesu zikamuona yule mtu ambaye yuko uchi kwa muda mrefu, ambaye anakaa makaburini kwa muda mrefu, ambaye hali chakula, ambaye